Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Jukwaa la Afya ambapo tunazungumzia tawahudi au autism. Na kabla ya kwenda mapumzikoni, wageni wetu walikuwa wanatueleza mengi tu kuhusiana na hali hii inayoathiri ubongo na zile hatua ambazo zinachukuliwa haswa na wazazi pamoja na wataalam kuhakikisha kwamba mtoto anaweza ama ubongo wake unaweza kuendelea kukua jinsi unavyostahili. Alice, ulikuwa unatueleza kama wazazi mlichukua hatua zaidi mbali na zile ambazo wataalam walikuwa wamewaambia mchukue.
Sasa after tumepata hiyo diagnosis, sasa tukarealize sisi lazima tufanye kazi yetu na sasa therapist wafanye yao. So kama ni video, tunatengeneza video kama kwa flash disk unaicheza kwa TV, like unasema "I am your mother." Babake pia unazipitisha picha. Pia kwa nyumba unaweza tengeneza stickers. Waona sasa huyu mtoto wangu I would say alikuwa na kipawa cha kusoma. This is a TV, this is a table. Na hizo video niliona zilisaidia because ilifika mahali nikifungua mlango anakumbuka, ana smile. Juu sasa kila asubuhi umemwekea hiyo video, "I am your mother, Ari, I am your mother, I am mommy." Babake pia anasema kitu, picha za dadake zinapita. With time tukaanza sasa pia tukapata activities za kufanya Saturday. Hiyo mara ya kwanza kwanza nikaacha kwenda kazi Saturday, sasa nafanya activities kama hizo za beads. Juu hiyo time sikuwa najua zinasaidia, but juu nikifanya research kwa internet inasema ni activity mnafanya na mtoto na mna relate one on one, anakuona. Tunaziweka, unaenda na huu mtoto walks na kila kitu ukiona it's a car. Mommy is walking. Juu sasa pia tulikuwa tunafanya kumuonesha emotions. Nikicheka tukiwa na yeye, mommy is laughing. Mommy is smiling, mommy has coughed. Na bado hizi vitu bado unaziweka kwa video wakati ambapo hauko anaziona zinamsaidia kila siku. So kidogo kidogo tukaona speech kuongea haikukuja immediately, lakini sasa tukaona ananijua. Unaona na ka emotion anaweza kaa chini na akuje anikalie nimshike. So unajua before hiyo haikuwa. So hiyo ni kitu hauelewi, mtoto hataki umshike. Akaanza kufanya kitu tukaambiwa inaitwa hand leading. Akitaka kitu ananivuta, ananisimamisha penye kitu iko, sasa ninamchukulia juu haezi communicate. Yes, hizo ndio activity. Na pia tukaambiwa because energy ako nayo sana, tunatafuta activity ambayo itamchokesha haraka, ndio akichoka ama nguvu hizo energy ipungue, anaweza learn. So activities hii tulikuwa tunafanya ni kutembea, tulikuwa tunatembea sana. Na vile tulielewa hiyo stimming, hatukuwa tunamkataza. Hata kuna toy kifaa dadangu alimnunulia kama gift after nimemuexplainia akapatana nayo, inawaka kama disco lights. So stima ikipotea wakati mwingine anaiendea anaiasha, so ilikuwa ni kama inamstimulate macho, na unaona after hiyo anatulia, anakuwa na a sort of calmness hivyo, yeah.
Aha. Peter, kuna mambo mengi ambayo yanasema, so ukiangalia mtandaoni, Alice alipata majibu mtandaoni kuhusiana na yale mambo ambayo anaweza kufanya, lakini kuna ukiangalia saa ingine mtandaoni unapata mambo ambayo ni tuseme ni myths, kwamba ni wavulana tu wanapata tawahudi, wengine wanasema ni zile chanjo ambazo zinapewa kwa watoto ndio zinasababisha tawahudi. Tuzungumzie kuhusiana na mambo haya ambayo utayapata mtandaoni ukiwa unatafuta majibu ya tawahudi.
Asante sana. Kwanza umeuliza swali kuhusu kazi ya occupation therapist na ameelezea kazi ambayo walifanya ambayo ni kazi kubwa sana. Kwetu tunasema kazi za mtoto ni nne. Kazi ya kwanza ni kula. Kazi ya pili ni kucheza. Kazi ya tatu ni kulala. Kazi ya nne ni kusoma. Na kusoma si vitabu. Learning a new thing every day. Kila mtoto ana jambo la kusoma kila siku. Kwa sababu tunaangalia miaka kuanzia mwaka wa kwanza tangu kuzaliwa hadi miaka kama 8 hivi, mahali ambapo development inaanza kustagnate kiasi, lakini 0 to 8 it's an accelerated growth. Kwa hivyo unapata kazi hizi nne, kama mtoto hataweza kuzifanya, kuna haja ya wewe kuwa na wasiwasi.
Kila mzazi atakuwa na wasiwasi. Kwa sababu gani? Mtoto hali vizuri, hachezi vizuri, hasomi jambo mpya kila ama jipya kila siku, na pia halali vizuri. Kwa hivyo kazi ya mtoto kubwa kati ya hizi zote ni kucheza. Na kucheza kwa mtoto si kupoteza masaa, ni kufanya nini? Ni kusoma. Kwa hivyo tukishajua hayo, tunaulizana ni mambo gani haya ambayo tuko nayo katika social medias ama mitandao ambayo wazazi wengi tu wanasema ya kuwa mtoto wetu sisi katika jamii fulani watoto wetu wanachelewa. Hii tunasema si kweli, kwa sababu katika wakati huu na muda huu kuna matumaini mengi tu kwa watoto ambao wamechelewa. Kwa mfano, nilipokuwa tunafanya seminar na Doctors Nakuru, waliniambia jambo moja ambalo wamekuwa wakiambiwa na wazazi wa kutoka Rift Valley, ati mama alikula mayai sana ya kuchemsha. Kwa hivyo haya yote, hizi zote ni kasumba ambazo zinachelewesha matibabu. Kwa hivyo wazazi ni vizuri wakiona, ukiona, na tunasema hivi, parents, your instincts are right. Ukiona kuna jambo ambalo unafikiria linaweza kuwa haliko sawa, huo ni wakati wa wewe kuanza, si wakati wa kungoja kuangalia. Wait, wait and see. Ni wakati wa kuanza jambo. Kwa hivyo kuna mambo mengi, kwa mfano amekula mayai katika jamii fulani, vijana wanachelewa. Katika jamii zetu wasichana wana machua haraka. Hii zote ni their myths ambazo zinachelewesha kuingilia ama kufanya the interventions that is needed.
Na naona kuna nyingine hapa inasema kwamba watu ambao wako na Tawahudi wote huwa wana talanta spesheli. Hiyo ni kweli, Esther?
Hiyo ni kweli kabisa. Okay, maybe sio wote, lakini majority. Sababu unapata ya kwamba tulisema hili ni condition ambayo inaathiri ubongo ama brain, na unapata ya kwamba hata kama wako na hizi changamoto zingine zote ambazo Peter na pia Alice wamezieleza, unapata ya kwamba kuna pia the same same brain iko na giftings ama talent zake, na kwa saa hii hata tunawaita neurodivergent individuals. Ile neurodiversity ni kusema ya kwamba ubongo wa kila mtu uko tofauti. Na watu ambao wako na hiyo condition ya neurodivergent, ya kwamba brain ama ubongo umeumbwa tofauti na wale watu wa kawaida, huwa wako na strengths zao ambazo ziko very very unique. For example, watu ambao wako na autism unapata ya kwamba mambo kama ni ya technology, kuchora ama jambo ambalo linahitaji kurudia, remember tulisema wako na zile repetitive behaviors. Kwa mfano kuna kampuni pale Belgium huwa wanaajiri watu on the autism spectrum peke yake, and it's a technology company, na developers wakidevelop software, hawa watu wanaletewa kuitafuta errors, what we call software testing. Na kwa nini watu wa autism ndio wanatumika? Sababu kutest errors kwa system ni kazi ambayo inahitaji kurudia mara kadhaa mpaka waone kwenye errors ziko na wazirekebishe. Hiyo ni kazi ambayo mtu wa kawaida anaweza pata ikiwa very monotonous na akuwe bored haraka, lakini wao sababu wako very keen to detail, wako very repetitive, pia brain yao iko na hiyo creativity mind, unapata ile kazi wanaifanya vizuri sana. Hata kazi za mikono, creativity, crafts and design, kupika, sababu they are also very thorough. Na ile pia jambo ambalo umelisikia kwamba huwa wanapenda kufanya kitu the same, tunaita wako na preference ya sameness. So ile jambo ukimfundisha na ashike, ama ataifanya, ataishika na ataifanya to perfection, na isipofika hapo, kama mimi saa hii kuna msichana nafanya kazi na yeye, she's on the autism spectrum and we are skilling them on creative skills, and because she's very thorough, anataka kuona kile anatengeneza kikiwa very perfect, na isipokuwa perfect anakuwa very frustrated.
A point anaenda into a meltdown because they want to do it very, very well. So wako na their giftings in their different areas na unapata ya kwamba sasa huwa ina confuse sababu huyu mtoto labda hata haongei, hana ile social interactions, activities of daily living zenye tumeambiwa kukula, kucheza, kusoma kila jambo mpya kila siku, inakuwa ni changamoto. Lakini lile jambo analolipenda ama lile analolishika, akilishika analifanya to perfection. And that's why mambo ya special education tunasema lazima tu adapt curriculum ya watoto. So si one size fits all. Wacha tuangalie kama masomo ile ya theory inawalemea, basi tunaweza leta mambo ya practical ama ile tunaita vocational, ndio tunanurture zile vipawa mapema na wapate kitu ambayo watajitegemea maishani wakiwa wakubwa.
Mbali na therapy, Peter, je, kuna dawa fulani ambayo mtu anakunywa ili kutuliza hali hii?
Tumesema autism haina dawa. Kwa hivyo ni hali ambayo mtu anakaa naye hadi katika utu uzima. Hatuna dawa. Cha muhimu sana ni kujua ni nini kinachofanyika ili mtoto afanye therapies. Dawa ya mtoto mwenye tawahudi ni therapies. Afanye asubuhi, afanye jioni na afanye usiku. Kila wakati tunafanya hivyo. Nashukuru sana kwa sababu ya kazi ambayo Alice walifanya. Ni kila wakati. Alafu watu washikane. Washikane wazazi wenye kufanya kazi hii, sisi wataalamu, ili tuweze we call it, wakati tunaweka rays into a concentrated place, it gives us fire. Kwa hivyo tukiweka wote, tuweke ari zetu pale, inatupa matumaini. Kwa hivyo hakuna dawa ambayo tunaweza sema. Esther alisema unless kuna other comorbid disabilities ama comorbid conditions. Kwa mfano, utapata mtoto kama huyo ana epilepsy. Kwa hivyo itabidi atapewa dawa za kumanage epilepsy, lakini si kumanage autism. Nimepata swali hili kwa wazazi wengi sana. Je, kuna dawa ambayo utatupa ili niache kuja kwako kila wakati? Hatuna dawa kwa sababu si ugonjwa. Tumesema kwa sasa tunasema hata si it's a lifestyle. Inabadilika kuwa it's becoming a lifestyle. It's no longer a disease, it's no longer a condition. Kwa sababu watu ambaye kwa mfano nilikuwa nafuatilia Marekani, watu wanapigania warudishwe katika kuambiwa wana autism kwa sababu kuna msaada fulani ambao unatokana na serikali zao. Lakini kwetu hapa tunataka tuhakikishe kwamba tumemaliza autism na watoto wameishi maisha ya kawaida. Kwa hivyo hakuna dawa.
Alice, labda unaweza kutuambia baada ya kuanza haya matibabu, hizi therapies, umeona tofauti gani?
Baada ya kuanza, by the time tulikuwa tunamaliza mwaka alikuwa ametulia. Sasa angekusmailia, unaona huyu mtoto amenijua kabisa. Sentences hatengenezi, once in a while anajaribu kusema kitu lakini ananyamaza. Na pia shuleni akaanza sasa kidogo anacheza na watoto wengine. But vile tuliingia sasa huo mwaka mwingine, maneno yakaanza kutoka kidogo kidogo, na within one year, mwaka moja na miezi 6 akaanza kuongea na akaongea kabisa. Na pia sasa mwaka jana kutoka hapo Julai akaanza kula nyama, akakula kuku, akaanza sasa pia kuwa open kujaribu chakula. Tukianza, kama ungekuwa unampeleka shuleni umwambie nikitoka hapa unaenda hivi hivi, ungejaribu kupita shortcut, angepata tantrum hadi hata analia anatapika. Lazima ungepita ile route. So tukaona pia ameacha kufuatilia maneno hivi, bora umwambie mapema, leo hatutapita hivi, instead tutapita hivi. Leo basi wamebadilisha, juu pia kuna wakati shule alikuwa anachukuliwa na basi, wakachange basi ikakuwa iko na shida, wakabadilisha na akalia hadi ikakuwa tantrum, tunaitwa shuleni. Sasa hivi sasa bora umuarifu, umwambie gari ile imeharibika, hii ndio itakuja. Instead ya KDC leo unabebwa na KDA, anakubali mwenyewe bila issue. Before haungembadilisha. Na sasa ana socialize na wenzake, sahii anaongea. Ile kitu ambayo imebaki ni stimming, which sasa tunaona tu hatujui kama wao watatuambia kama itaisha ama itabaki, juu bado ana Anafunga masikio na stimming yake yeye huruka juu chini juu chini hadi kwa nyumba tuna kitu kama trampoline, na akimaliza inamsaidia na bado anatoa ile sauti ya mm. Sasa hizo vitu tatu bado ziko, na naweza sema kukaa kwa society na watoto wengine anajaribu. Wakati mwingine ameanza kuuliza kama last month nilifika nyumbani akaniuliza, "Other children like soda, I don't like soda." Sasa ana notice yeye ako tofauti kidogo, but nikamwambia tu watu wengine wapendi maziwa na wewe unapenda maziwa. So pia ameanza kushangaa mbona watu wengine wanafanya vitu hivi na mimi siwezi. Yeah. Sasa amekuwa aware of himself kidogo.
Esther, tofauti kama hizi huwa zinachukua muda gani ili uweze kuanza kuziona? Manake haswa kwa sababu ya gharama. Ndio maana wazazi wanasema hakuna dawa, nimpatie mtoto apone haraka haraka tusonge mbele. Huwa inachukua muda gani?
Sasa unfortunately hakuna quick fixes, sababu mambo ya ubongo iko very complex, na again tutarudi kwa spectrum: mild, moderate, severe, profound. So inategemea uko wapi kwa spectrum. Wale wako mild utapata interventions zikianzishwa huwa wana improve haraka sana, na unaweza pata hata kuna watoto within 1 year 6 months hawahitaji occupational therapy. Speech maybe, I've also seen children maybe mwaka mmoja wameimprove na wanakuwa discharged from the therapy. Lakini kuna jambo pia moja nilikuwa nataka tuongezee when it comes to therapies, sababu sana sana tunaongea tu occupational therapy na speech therapy. Lakini kuna therapies nyingine ambazo ni vizuri pia watazamaji wetu wazijue. So anaongea kuhusu ile shida mtoto wake ako nayo, kufunga masikio, wengine kufunga macho, utapata wengine hata kuna nguo zile huwa zinawasumbua sana, hiyo texture. So hii yote ni mambo na sensory processing disorder ambayo pia huja na autism.
So hii ndio sasa inaitwa stimming.
Hiyo stimming inakuja sababu ile sensory intake unaona studio kama hii studio inaweza sumbua mtu ako na autism sana. Hii mataa, hii mwangaza, kuna sauti naisikia hapo kwa background, sijui kama ni AC. So unapata ya kwamba mtu ambaye ako na autism huwa ako na shida kuintegrate hizo sensory input zote. Sasa kama sisi hapa, hii mataa haitusumbui, hiyo sauti haitusumbui. Naona kama wewe una multitask, unasikiza director wako, unatuangalia, unaangalia screen. So hiyo yote ni sensory input ambayo inaingia kwa ubongo wako, lakini haikusumbui. Lakini kwa mtu ambaye ako na autism ama mtoto, unapata ya kwamba brain yao haiprocess hizo senses, I mean sensory input ambayo inaingia at the same time ya kuona, kusikia, na ndio naona akienda mahali ambapo kuna makelele sana ama there's a lot of sensory stimulation, huwa inawasumbua sana. Kwa hivyo mtoto kama huyo ambaye ako na sensory processing, na sensory processing huwa inaathiri hawa watoto sana. Hata hiyo kilio unasikia, hizo tabia ambazo unaona, it's a response kwa ile sensory disorders, stimulation ama understimulation ambayo ule mtoto ako nayo. Mambo na chakula, amesema kama mtoto wake alikuwa anakula chakula aina tatu, mchele, maziwa, na hiyo ni chakula zote za white. So unapata pia sensory processing disorder pia inaathiri diet ya mtoto. Kwa chakula maybe watu hawajai jua ya kwamba zile tu vitu tunachukua kawaida ya kwamba chakula iko na textures, iko na taste, iko na smell na kuna vile inakaa, the appearance. Kwa mtu ama mtoto ambaye ako na autism na ako na processing atakuwa na shida. Wengi wako na shida na taste, vile chakula fulani zina taste, vile zina I mean the smell. Na kwa hivyo unapata ya kwamba kuna zile chakula hawazitaki, na hiyo ni condition nyingine, vile tumesema comorbidity, huwa autism inakuja na conditions zingine. Hii huwa tunaita ARFID. ARFID ni A, avoidant; R, restrictive; F, food; I, intake disorder.
Avoidant and restrictive food intake disorder. Unapata kuna zile chakula huyo mtoto hataki sababu hapendi rangi yake, hapendi vile zina smell, hapendi vile zina taste. Na unapata huyo mtoto atakuwa na shida sana sababu diet yake iko very very limited, na zile nutrients ambazo angezipata kwa zile chakula hataki kukula pia zinaathiri brain development. Kwa hivyo mtoto kama huyo anahitaji the what we call sensory integration therapy ambayo inarekebisha hiyo shida ya sensory. Kuna pia diet therapy. Mambo na diet pia hiyo ni a bit controversial. Kuna ile mambo ya gluten. Gluten ni a product that is in the wheat. Inasemekana huwa inaathiri watu ambao wako na autism, lakini tena sio wote, sababu nimeona watoto ama watu wazima ambao wanakula unga iko na gluten na haiwadhiri. Wengine wanakula wanakuwa affected. Kuna ile maziwa ya ng'ombe, dairy milk, iko na product inaitwa casein. Pia casein imesemekana huwa inaathiri watu wako na autism, lakini tena sio kila mtu. So utapata wale ambao wanaathiriwa huwa the alternative ni either maziwa ya ngamia ama ya ni mbuzi ama ni kondoo. Kondoo na mbuzi. So hiyo ni jambo lingine ambalo husumbua. In fact, apart from hiyo communication, sensory disorder ndio inasababisha complication nyingi sana kwa autism.
Naam.
Yes.
Hapa najaribu kuangalia mazingira na malezi yanaathiri vipi? Manake nikimkumbuka marehemu mamangu, Mola ilaze roho yake mahali pema, alikuwa anasema kwanza mimi mwenyewe nilikuwa nachagua chakula sana. Sema sitaki hiki, sitaki hiki, sitaki hiki. Na mtoto wangu pia alikuwa nayo shida ya kuchagua chakula. Sasa kwa yule mzazi ambaye yuko na mtoto wa aina hii wa kuchagua chakula, kuna yule ambaye atahoji ni lazima nimpeleke therapy ili niweze kujua kama kweli ni autism ama ni tu ile hali ya watoto ambao wanataka tu kukujaribu waone wanaweza kukufikisha wapi. Peter, labda unaweza kujibu hilo swali.
Maneno ya chakula kwanza ni kizungumkuti kwa jamii nyingi. Alafu pia maneno ya malezi pia ni jambo ambalo lina mambo mengi tu. Kwa mfano, kuna wale ambao wamejua kuwa nina condition, ama wengine kwa sababu ya vile wanavyokuwa wanaamua katika kila mwaka. Kwa mfano, katika mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, developmentally kuna vile mtoto anapata hizi behavioral issues na vile una handle katika mwaka wa kwanza. Kwa mfano, katika first year, tuanze mahali anazaliwa, miezi ya kwanza 4, mtoto anaamka saa ngapi? Saa hizi unataka kuja kazini, mtoto anaamka saa 4 usiku, mnamwimbisha hadi saa 11 asubuhi. Wewe unataka kimbia kazini, yeye anarudi kulala, akungoje tena jioni, tena mwanze safari. Kwa hivyo unapata usipofunza kuanzia pale, tuendelee polepole, utakuwa na shida hadi utakapofika katika miaka ya hapo mbeleni. Ni vizuri kujua what are the developmental milestones at every stage. Kwa mfano miaka miwili, mitatu, minne, hapo mtasumbuana na chakula. Wanachagua ni chakula kipi wanataka. Ukiwapa tamtam wanafyeka. Ukiwapa ugali kwa mboga hawataki.
Hawataki.
Kwa hivyo ni vizuri kujua huyu ni nini. Lakini kama ambao wako na condition inakuwa ni tricky kiasi. Kwa hivyo ni vizuri ujue kama ubainishe kujua kama ni sensory issues, anazikataa kwa sababu ya sensory, or it's a feeding disorder. Kwa sababu there is what we also call feeding disorders. Na feeding disorders pia ni ugonjwa ambao unahitaji matibabu. Kwa hivyo ni muhimu ujue ni nini tunacho sukumana nacho. Ni tabia ya kusukuma mipaka, ni feeding disorder, ama nini mtoto anataka. Kwa sababu ukimpa crisps anafyeka anamaliza. Ukibadilisha crisps umpe ngwashe, hazitaki.
Hataki.
Na zote ni nini? Ni snacks. Yeah.
Na bila shaka mtazamaji, nambari ya rafa ni 22422. Kama una swali Tutaanza kusoma maswali hayo tutakaporejea kutoka mapumzikoni. Tuma swali lako kama linahusiana na tawahudi au autism, kisha tutaweza kusoma maswali hayo na tutaweza kupata majibu kwa wageni wetu hapa studioni. Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Jukwaa la Afya.